Wa 9. Mistari napenda kusoma sana. Leo nitasoma na Kikuyu, ni tafsiri na Kiingereza. Na nimeletwa na wapendwa wetu hapa. Sorry kwa kusahau. Chairman wa kanisa letu la CFF Central ndiye huyu, ndiye amenileta hapa na mkewe. Na Pastor Kabuya amenileta na Pastor Grace hapo. Msichana wangu Helen amenileta. Hapo nyuma yake kuna wachungaji wetu, Pastor Maina, simameni hapo niwaone. Mchungaji Maina, mchungaji Lea na wafanyikazi wengine tuko nao hapo. Wamesema nisikuje peke yangu hapa kwa mchungaji Ben. Na mchungaji Ben, usiwe na wasiwasi, hubiria watu hao vizuri. Wanataka kwenda mbinguni. Waambie the whole truth. Nothing but the truth. Na nyinyi mulinde mtumishi wenu asiende njia mbaya. Msupport yeye. Asiwe bega Kenya. Hallelujah. Mumsimame na yeye mpaka afanikiwe. Haya, Akorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Ĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai? Mũtikanaheneke. Haleluya. Watu wote hawatashiriki katika ufalme wa Mungu. Na andũ aganu nĩ andũ arĩkũ? Ni nani anaitwa unrighteous hapa na Biblia? Ni watu disrespectful, hawana heshima, hawaheshimu watu. Mtu anatandika bibi yake vizuri na anakuja kuabudu hapa. Mundu mwaganu. Na mutumia ũngĩ ekũhũra mũthuri wake. Na oka akauga ainuliwe Bwana wa mambo. Nĩ mũtumia mwaganu. No JCM athuri matihũraga atumia, itiguo? Athuri a JCM, Bwana asifiwe. No ngamũhũraga atumia? Nĩ matigire nĩguo mauga. Nĩ mwetĩkania? Atumia mũndũ ekaga ũguo akorwo nĩ etĩkania. Atumia nĩ mwetĩkania noguo? Mbona vichwa vyenu havitembei? Hii neno ninasoma hapa kwa sababu ile maombi nitaomba hapa ni maombi ya kubariki madhabahu hii na kubariki kanisa hii. Na ni vizuri niwahubirie vile niliitwa na Bwana kuhubiri. Niliambiwa nitayarishe watu wafike mbinguni kwa Baba. Andũ arĩa aganu matigakinya. Mũndũ mwaganu aigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo na ndangĩmaka. Akauga ithe ndakuone taũni mwena mũndũrũme ũngĩ. Ũkamwĩra please, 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 please. Akwĩra tiga gũkana nĩ ndĩrakuonire na nĩ mũndũ mwaganu. Mũndũ mwaganu no atũme ngũkũ yaku yũre na mũikaraga nake na ndũmenye kũrĩa yũrĩire. Nĩ mũndũ mwaganu. Ta reke nyambe nyone nĩ andũ aigana matarĩ maiya kĩndũ haha kuma rĩrĩa mokire gũkũ thĩ. Oya guoko na igũrũ, mũndũ ũtarĩ woya kĩndũ kĩa mũndũ. Koguo inyuothe mwĩ former thieves. Githĩ tiguo? Andũ othe haha nĩwona nĩ former thieves. Rĩu koguo rĩu nĩkĩ mũngĩiya mũngĩgerio? No mũiye gĩcunjĩ gĩa 10, no ũiye thimũ yene. Kwanja mũndũ endaga gwĩthima kana thimũ no yume haha mbere yaku na uge iPhone wone nĩ yacomoka. Kana no ũcokerie mwene. Mũndũ nĩ endaga kũrora kana nĩ ndahonokire biũ. Ĩno nĩ thimũ ĩ, no njie. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akiokoka vizuri, tuulize mke wake kama ameokoka. Mama akithibitisha wewe umeokoka. Mtu ameokoka vizuri, tuulize bwana yake. Tuulize watoto. Mami wanyu ni ahonokire biũ. Tondu ciana nĩcio ta rĩu cigũkuona wauma gũkũ. Ũrĩa ũkũbĩrĩrĩka wakora nyama nĩ cirĩirwo. Ũkai haha inyuothe. Makona kweli mami ndaretĩkĩra Jesu ta mũhonokia wake. Bwana Yesu asifiwe. Unrighteous people, hao watu ni watu ambaye hawataona Mungu. Na Biblia inasema msidanganyike. Kudanganyika ni nini? Ni kufikiria ya kwamba Mungu ataroa standard yake kwa sababu tuko wengi, ama kwa sababu tunajulikana, ama kwa sababu tuko na vitu vikubwa duniani. Tunafikiria Mungu ataroa standard. Tania uge haya ni Archbishop waingira ukoragwo mwena ũyũ ũndĩ. Ukifika kwa milango ya mbinguni wanaangalia damu kwanza, tabia, mwenendo, njia na pesa unapatanga namna gani? Tondũ nĩ harĩ mbeca ciũkaga na kawaganu kiasi. Aya, ũria ũrĩa mũriganĩtie mbeca wonaga atĩa? Arutaga kũ?
Ta nĩ akwĩre nĩgetha ũmenye waganu wake ũkinyĩte ha. Arutaga kũ mbeca? Arĩ mũtumia ndoririo na ihenya ĩ mbeca ũrutaga kũ? Akĩnjĩra ĩkũiya mũthuri akoma. Rĩu nĩ waganu. Nĩ wega kũmenya kũrĩa ciumaga. Ĩ gĩcunjĩ gĩkĩ warehe karĩ kĩnene atĩa ũrutĩte kũ? Njire cia mũthee. Haya, ya pili inasema msidanganyike, thinking God will lower standards, ya kwamba hawezi kuchoma watu. Ai, Mungu hawezi kuchoma hii watu yote. Biblia inasema tusidanganyike. Wakati wa zamani dunia ilikuwa imejaa watu, lakini aliimaliza. Akabakisha watu wangapi? Wanane. Hata leo anaweza kufanya the same. Mtu ya pili ambaye hataingia katika ufalme wa mbinguni ni waasherati. Mutikanaheneke, gutiri ahũri maraya kana ahoi mĩhianano kana itharia kana arũme arĩa metuaga taka. He. Gĩkai gĩkwenda kwagana na kĩo kiugo kĩrĩa. Njokere hanini. Gwĩka comparison ya Kikuyu na ya Kiingereza zinasema the same. Nikaona zinasema the same. Kwa hivyo sio kuagana, niguo kũrĩ. Kũrĩ wadugu mathiaga kwĩhania ladies. Andũ acio matikaingĩra matu-inĩ tondũ Jesu nĩ akarigwo nĩo. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka tondũ ona kũrĩ wadada nĩ njũĩ biũ maciarirwo marĩ airũ na rĩu mahana athũngũ. Rĩu ũkona akinya kũrĩa no kũria makoria we ũ we tũtirakũmenya, twagũtũmĩte wĩ mũirũ rũirũ. Ũngĩ nake agakinya hana mũhiki. Na kuna mama mwingine anafika mbinguni anakaa mzee, nguo ni za mzee, hata perfume ni ya wazee, ananuka mzee. So Biblia inasema msidanganyike. Waasherati ni watu gani? Waasherati, fornicators kwa Kiingereza, ni watu wale ambao wanafanya madhambi ya mapenzi na watu ambao sio wake zao na sio bwana zao, hawataingia mbinguni. Nilikutana na mkutano mwingine juzi, nikauliza watu walikuwa wengi sana, nikawauliza swali. Nikawaambia ni vizuri niulize swali hii tu na mnikubalie, ya kwamba tangu uingie dunia hii kama haujaguswa mwili na mtu mwingine isipokuwa husband ama wife. Nikawauliza ni vizuri hiyo swali niulize. Wote waliniambia kwa moyo mmoja, usiulize. Nikio ndamenyire nĩ gwathũkire. Tondu ingĩaugire oya moko kũrĩ andũ mangĩerirwo hau nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ, nĩ ũkũnjĩra nũ. Na ndio unaona pale River Road walileta dawa ingine wamama wanaweka, wanarudi virgin. Inauzwa pale. Inaitwa virginity drops. Tu nĩ twagũcokia mama wĩna ciana ithano virgin. Shaitani ni njũru, shaitani ni mbaya. Shetani angependa zote tufanye usharati. Maana anajua zote tukifanya usharati, njia ya mbinguni imepotea. Rĩu tondũ ndikuuga andũ moe moko na igũrũ no kũũria ũkũria ũrĩa mũriganĩtie ũrĩ weka ũguo arauga. Ara behave atia? Ana behave namna gani jirani? Si anacheka ovyo ovyo na hapa hakuna laughing matter. Sasa nauliza hii mabishop hii Pastor Ben, hali na laughing matter? No, this is a very serious matter. Na andũ maratheka nĩkĩ? So kama umefanya mambo kama haya unatubu. Na ukisikia haikuishi unaenda kwa mtumishi wa Mungu na mwambia ona wanyo na ndungarĩte ũguo harĩ kĩũndũ ndekire. Kuna kitu nilifanya, hata kama unaniona nasimama hivi, ndio usamehewe, dhamiri yako iwe safi. Lakini ile makosa makubwa ni uokoke ukuje kwa hii kanisa, alafu hiyo kasi uendelee naye hapa. Ni vibaya sana. Sasa kuna watu wanasema ati msichana wangu, unaona wale wasichana wanamulikwa pale na kamera mbele hii, Huyo watatu ni msichana wangu. Naona mzee huyo watu wanamheshimu sana. Halafu akikaa hapa aonekana na miba. Aulizwe, ulipata miba wapi? Ah, oko kanitha-inĩ. Sasa uko kanisani. Sasa tunaharibu injili. Bwana Yesu asifiwe. Hamu ya kufanya mambo haya ni kama hamu ya chakula. Ukisikia imekuja, unainyamasia, itaenda. Saa hii ukiona kuku, si kuna kuku ingine ziko hapa Nairobi zinagusugukaga hivi. Na nyama ingine iko hapa Kamakis. Ukipitia hapa uone nyama ndio zinachomwa na huna pesa. Unakula by force. Si una mesa mate ukienda.